Jumamosi tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa 6 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Stars mchujo mkali, Jonas Mkude ajibu ya wakuta. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club yachomoa, Anthony Joshua ajifariji. Na hapa kuna jeshi kubwa la wachezaji wa timu ya Taifa Stars wakiwa wamepiga suti zao wakipaa kuelekea huko nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya AFCON 2019. Tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Ajibu Mkude waachwa Stars, wadau watofautiana na uamuzi huo uliofanywa na Amunike kuelekea AFCON. Habari nyingine katika gazeti nasema Kagere aendelea kung'ara ligi kuu baada ya kuteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Neymar achagua kutua Barcelona. Maana kwamba sasa ameitosa Real Madrid ambao nao walikuwa wakimhitaji. Basi tukiachana gazeti hili la Nipashe, gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Amunike awatega nyota 18 Stars. Namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kindoki zengwe jipya Yanga. Na gazeti linapambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wakiwa wako airport wakijiandaa kuondoka kuelekea nchini Misri. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema uwajibikaji nidhamu za fyeka Mkude ajibu Stars. Na habari nyingine nasema Hazard kuweka rekodi ya usajili Madrid, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema ligi kuu wanawake iangaliwe kwa jicho la tatu, habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Na gazeti hili likipambwa na habari picha ya wachezaji wa timu taifa Taifa Stars. Gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ajibu Mkude watemwa Stars, Yanga yampa Zahera majukumu Misri. Na habari nyingine katika gazeti nasema hatima Kagera Mwadui leo, habari kamili katika ukurasa wa 23. Hazard atua Real Madrid, habari kamili katika ukurasa wa 22. Tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo katika ukurasa wake wa mbele ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mo Dewji acharuka, Majembe kuanza kutoa kimya kimya, Chilunda atajwa. Hiyo kambi ya wekundu Msimbazi acha kabisa, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Van Dijk apigiwa chapuo kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Habari nyingine katika gazeti nasema hapo Man United hapatoshi kabisa. Namna gani? Basi na gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kafu ipo ujanja Yanga, vigogo Jangwani waahidi bonge la surprise, mashabiki wanachama ni full bata kila kona. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Habari nyingine katika gazeti nasema siri ya vuja ajibu Mkude kutemwa Stars. Habari nyingine katika gazeti nasema Karia asema Yanga imejibeba yenyewe kafu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Pamba wazingua Kagera Sugar. Habari kamili katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili. Wamezingua namna gani? Basi ndio gazeti lako hili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi kwamba wamezingua kwa sababu ya kisa gani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inayosema njia nyeupe, Van Dijk apigiwa chapuo kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Na habari nyingine katika gazeti nasema da Chelsea yakata rufaa tena FIFA. Perez asema shughuli ndio kwanza imeanza. Na hapo Manchester United hapatoshi kabisa. Arsenal mchukueni Sturridge. Huyu ni mkongwe akishauri Arsenal wamchukue Dani Sturridge. Habari kamili katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Basi ukiachana gazeti Bingwa, gazeti jingine gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kwa beki huyu Kagere Boko wajipange tu. Na habari nyingine nasema Waarabu kafu waitega Simba. Fainali kesho Jumapili ni Ureno versus Uholanzi kuanzia mishale ya saa 3:54 usiku. Hiyo ni michuano ile ya Euro. Na habari nyingine katika gazeti nasema Barcelona mji wa raha na soka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems awataka hawa. Basi kuwajua wanaotakiwa na Aussems, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumamosi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kipa Yanga agawa mabosi. Basi hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema fitina Barcelona Madrid kuwanyemelea Mane na Salah, nataka kuibomoa sasa Liverpool. Haya, tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 11, Neymar aigomea Madrid aitaka Barcelona. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti jingine, gazeti Championi Jumamosi likipambwa na habari kubwa inasema forward mpya Yanga usipime, kwa mabao yake mtamsahau Makambo Faster. Huyu ni Sadney. Samatta afichua atakavyofunga ndoa. Basi tumesubiri hiyo ndoa yake kwa hamu, lakini ni star mmoja mkubwa sana kwa upande wetu sisi. Habari nyingine katika gazeti nasema COSAFA yaipa majembe Simba Sports Club, yavamia AFCON Kagame kusaka vifaa vingine. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera amgomea kocha mpya Yanga. Jeshi la Stars la paa Misri, kichwa ponza Mkude ajibu Stars hiki hapa. Na habari nyingine katika gazeti Eden Hazard Real Madrid kimeeleweka. Ni gazeti la Championi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 6 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumamosi njema.